Ndugu zangu katika imani, wa min suwari hifdhi karamati linsani, na miongoni mwa njia au za picha ambazo zinazopelekea kuhifadhi na kulinda heshima ya huyu mwanadamu, naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, antashabuhi bil hayawani, kujifananisha na wanyama, fi baadhi af'ali salati, katika baadhi ya matendo katika sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kulinda heshima ya mwanadamu, kuhifadhi heshima ya huyu mwanadamu, ametukataza kujifananisha na wanyama katika baadhi ya matendo yetu tunaposwali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, i'tadilu fi sujudi, fanyeni usawa katika kusujudu. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, na wala asinyooshe mmoja wenu dhiraa zake mbili. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa. Wakati ule umesujudu, watakiwa ufanye usawa wakati wa kusujudu, na wala usinyooshe dhiraa zako mbili. Imbisata alkalbi, kama mbwa anavyonyoosha. Kuna baadhi ya watu wanaposujudu, husujudu huu mkono anaweka, kisha huu unalala hivi. Kama mshawahi kuwaona hao watu, yani amesujudu lakini mikono yote imelala. Wakati mtu anatakiwa asujudu hali ya kuwa mkono umefanya nini? Umeinuka. Yoyote mwenye kusujudu ikiwa mkono umelala hivi, anajifananisha na mbwa. Na leo tupo wengi twajifananisha na mbwa. Hii yote ni kuonyesha mwanadamu ana thamani kubwa, kuonyesha huyu mwanadamu ana heshima kubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Hafai kufananishwa na kitu ambacho hakina akili. Hafai kufananishwa na kitu ambacho hakina heshima mbele ya watu. Leo mnyama anapotaka kumpanda mnyama mwenzake, anaweza kuangalia kama kuna watu kweli. Mzee punda, mzee ng'ombe ama mbuzi wapo mbele yako na kumejaa watu. Anapotaka kumpanda mwenzake uangalia kuna nani ndio apande? Haangalii. Lakini jiangalie wewe mwanadamu, wakati ule unamhitaji mke wako, huwa unafanya nini? Lazima mtafute sehemu ya kujistiri na kujificha kwa ajili ya kwenda kufanya tendo lile la ndoa, na ni halali kwako. Lakini utakapolifanya mbele ya watu, ina maana heshima hauna, ule ubinadamu kwako hakuna. Lakini haya ndiyo leo yanayofanyika. Haya ndiyo mambo ambayo leo tunayoyashuhudia katika jamii. Mwanadamu anakosa heshima, anakosa nidhamu na adabu, anamgamisha mtoto wa watu kwenye ukuta, anamgamisha mtoto wa watu kwenye mabati, anampa maneno, anamtongoza. Tayari pale we moja kwa moja heshima hauna. Kwa sababu kama yule binti umempenda kweli na wataka kumuoa, haujui wazazi wake. Watakiwa uende kwa wazazi, uende ukazungumze. Kama una ujasiri na uwezo huo, tuma wazee uende wakazungumze. Lakini leo kwamba mwanadamu heshima aliyopewa na Allah ameiweka chini, anakwenda mpaka mtoto wa watu leo anamjaza mimba. Kisha mzazi na yeye inafikia mahala anakosa uvumilivu. Shekhe, anachokifanya ni nini? Nani mwenye mimba hii? Ni fulani. Rudi huko huko, sikutaki, nenda mwana kwenda, mwana wa haramu wewe. Yani anamrudisha akaendelee kufanya zinaa. Na haya ndiyo matatizo ambayo yapo. Na wengine hufanya makosa kabisa, huona ndiyo sawa, twende ukanipeleke. Ni nani huyo mwana haramu? Akifika ni huyu fulani, aitwa shekhe bwana. Shekhe bwana, huyu amemtia mimba huyu, kwa mimi naona hapa hakuna kupoteza, nataka hawa waozeshwe. Na shekhe naye ashapewa 5,000 pale, Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Shekhe, huyu ana mimba shekhe, vipi unamuozesha huyu binti? Mwanadamu Allah kamuheshimisha, Allah kamtukuza, hatakiwi kujidhalilisha, kujifanya kiumbe duni, kiumbe ambacho hakina maana.